Yo, what's up? Hii ni Dalevo, karibu tena. Kama ulikuwa siku za usoni ulikuwa unamuona Markuba Majanaba akiwa ametrending sana sana. Markuba Majanaba akiwa ametrending sana sana kwenye social medias na vitu vingine kama hivyo. Basi leo nawaletea kitu kingine tena. Ya wanafamilia wa Millard Ayo walikwenda kumtembelea Markuba nyumbani kwake na wakapata kujua mengi sana kuhusu yeye Markuba. Ha ha ha. Ni kweli nafurahisha sana, lakini kingine ambacho kilikuwa cha tofauti zaidi pindi walipoenda kumtembelea kijana huyo Markuba Majanaba ambaye amepangisha nyumba ya udongo ambayo analipa kodi ya tu shilingi 25,000 tu kwa siku. Waliweza kumpatia Markuba Majanaba zawadi ya simu. Haha, Markuba Majanaba alifurahi sana, akasema kuanzia sasa hivi atakuwa hewani na michongo itaenda pindi ambapo pale watu watakuwa wanamcheki, sasa atakuwa online, watu wataweza kumpata na hata kazi nyingine zitaenda. Alifurahi sana alipopewa simu hiyo, na moja mtangazaji wa Millard Ayo alipongeza sana Ayo TV na kusema kwamba ni kitu kizuri ambacho amemfanyia, kwani hakuwahi kutegemea, maana hali ya maisha ilikuwa ngumu sana kwake. Alikuwa anajiuliza mwisho mwezi alipe kodi au anunue simu. Na nadai hapo mwanzo Markuba Majanaba alikuwa na simu yake, sema chumba alichokuwa anakaa alikuwa anakaa na marafiki zake ambao hawakuwa waaminifu, hivyo walikuja wakamchukulia simu yake. Markuba Majanaba kama tunavyoelewa alikuwa anafanya kazi au biashara ya kulokota makopo ya plastiki pamoja na vyupa vya soda na vya maji ambavyo alikuwa anaviweka na baadaye vikishakuwa vizuri anaviuza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Markuba Majanaba. Markuba Majanaba licha hayo pia alijishughulisha na kazi nyingine kama kuimba mitaani na vitu vingine kama hivyo ili kujiongezea kipato. Hivyo Markuba Majanaba ameonekana kuwa mpambanaji, na msimu huu alishiriki BSS pale Arusha, lakini kwa raundi ya kwanza tu hakubahatika kuendelea, na yeye hakuchukulia kama changamoto. Alisema kwamba mshindani lazima akubali kushindwa, hivyo kwake kwa kama jambo la tofauti sana. Hivyo Markuba Majanaba baada ya kutembelewa na watangazaji wa Millard Ayo na kupatiwa zawadi ya simu, alifurahi sana na kueleza hisia zake kwamba anapenda sana kufanya kazi ya sanaa. Sema mara nyingi watu wengi wamekuwa wakimwambia hapatikani kwenye simu na vitu vingine kama hivyo. Hivyo amesema kupatiwa simu hiyo kutamsaidia sana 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 katika kazi zake. Markuba Majanaba baada ya kupatiwa simu hiyo alionekana kuwa mtu mwenye furaha na kudhihirisha kuwa kabisa alikuwa na furaha. Alisema ataitunza simu hiyo kwa maana hiyo ndio ofisi yenyewe anayoitumia au ambayo ataitumia katika kazi zake. Markuba Majanaba kiukweli anadai kuwa alikuwa na familia na mke na watoto mmoja, lakini mke wake alipoona hali ya maisha ni nzuri aliamua kuishia na kuhamia sehemu ya chini kidogo, sehemu ya Unga Limited. Huyo ni Markuba Majanaba.